Chief Godlove, as you know, na celebrate miaka 29 ya kuishi hapa duniani kama zawadi kutoka kwa Mungu. Brother, ni aje kwema?
Kama kawa, uhakika.
Uko poa? Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Moja ya kitu ambayo imeizua gumzo siku ya jana ni caption yako kwamba hata nikifa hakuna kitu ambacho nitakuwa nadai duniani, kila kitu umeshatimiza. Kuna mwingine anaweza anajiuliza kwa nini ajikadirie kifo na kwa nini aseme kila kitu ametimiza.
Okay, unatakiwa ufahamu unapoishi, unatakiwa ufahamu thamani ya uhai na unatakiwa ujue kwamba duniani tumekuja tunaishi, lakini sisi hapa sio sehemu ya kuishi. Hapa tumekuja tu kuja kuishi nini, lakini hatujazaliwa kwamba eti tutaishi milele, sio? Kwa hiyo unapoishi unatakiwa ufahamu pia kwamba kuna kufariki. Kwa hiyo unatakiwa ujiandalie pia kesho yako njema. Mimi sio mtu ambaye ni mtu wa dini kwamba ni Mkristo, ni Muislamu au ni nini, no. Siko kwenye hizo dini zote. Ingawa baba yangu ni mchungaji, lakini nimejitoa kwenye hizo dini. Nina dini yangu binafsi ambayo mimi pamoja na ndugu zangu ambao tunaamini kwenye kile ambacho sisi tunakiamini. Tuko registered, ambao sisi tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Tuko 10,000 mpaka sasa ambao tunajuana, lakini kwa watu ambao wengine hawajapata access ya kutupata kwa sababu bado hatujatangaza tunafanya wapi na nini, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunakamilisha ili tukiondoka ni tunaondoka, sio? Umenielewa? Kwa hiyo unapoishi duniani unatakiwa ujue kwamba pia kuna kuondoka. Yaani hakuna mtu ambaye ataendelea kuishi hapa duniani milele. Umenielewa? Na kwa nini mimi jana nimeandika vile kwamba hakuna kitu ambacho sijafanya. Cha kwanza, watu wengi tumekuwa tunatamani kwenda mbinguni. Kila mtu anakwambia chifu, omba mwisho mwema, okoka, nani uslimu, uwe Muislamu. Kila mtu anakuhubiria kuhusiana na kwenda mbinguni, lakini hakuna mtu ambaye yuko tayari kufa, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni zaidi ya kifo, sio? Sasa unaniambiaje habari ya mimi niwaze kwenda mbinguni? It means niwaze kifo, sio? Yaani unaponiambia habari za kukaa nawaza kuhusiana na mbinguni, it means na hofu ya kifo. Sasa mimi siogopi kifo kwa sababu najua kwamba nimezaliwa ili nife, nitakufa siku moja. Na nimezaliwa mimi mtoto wa kiume. Yaani ukishakuwa mtoto wa kiume, kukutana na challenge, matatizo yoyote. Mimi huwa nacheka sana au nafurahi ninapoona mtoto wa kiume akipata matatizo, watoto wa kiume wengine wanafurahia. Yaani mtoto wa kiume kufurahia anguko la mtoto wa kiume mwenzie, huo ni naweza nikamuita huyo mwanaume ni mwanamke. Hakuna mwanaume halisi ambaye anapenda kuona anguko la mwanaume mwenzie, kwa sababu mwanaume mwenzio anapoanguka it means unayefuata ni wewe, sio? Kwa hiyo unapoona mwenzio anaanguka unatakiwa ujifunze, kaanguka kwa ajili ya nini, alikosea wapi, mimi nisimame. Lakini nikienda kuitafsiri sasa ile maana halisi, nataka nitafsiri maana halisi ile nilivyosema kwamba nimemaliza kila kitu, naweza sasa niko tayari kwa chochote. Nilikuwa namaanisha ya kwamba yale maisha ambayo nilikuwa nayatamani nikiwa mdogo nimeshayapata. Kwa sababu mimi nimetoka kwenye maisha ambayo ukienda saluni kunyoa nywele, yani umeenda saluni kunyoa nywele, kabla kinyozi haja kunyoa anakusukua hivi kichwani, yani anatikisa hivi kichwa. Sasa sisi ndo wale watoto ambao unga unatoka kichwani na uelewi huku kichwani ulikuwa unatokaje unga, sio? Umenielewa? Sisi ndo watoto ambao tumeishi maisha ambayo unaenda kwa jirani au kwa ndugu au kwa ndugu yoyote yule, ndugu wa wazazi wako, kwa sababu mzazi wako ni maskini, unaambiwa ukaoge kwanza kuingia ndani kwao ili uangalie TV. Tumeishi kwenye maisha ambayo hata TV za chogo wazazi wetu walikuwa hawana uwezo wa kuzinunua. Lakini tumeishi kwenye maisha sio nikusimuliaje, tumeishi kwenye maisha ambayo hata tukiomba kwenda likizo kwa ndugu tunanyanyaswa kiasi kwamba mpaka tunatamani wazazi wetu wasingekuwa na zile hali ambazo walikuwa nazo. Ushaifika kwa ndugu kipindi, naongelea kipindi mdogo, ushaifika kwa ndugu kipindi mdogo, unafika pale ndugu zako unaishi nao vizuri tu, mnacheka nini, baadaye kikaonekana kitu hakipo, hata kikombe tu hakijaonekana. Sasa mbona hizi tabia Kisii siku zote hazikuwepo?
Hizi tabia hazikuwepo humu ndani, zimeanza lini?
Hazikuwepo humu ndani, ni nani huyu? Sasa hayo ndo maisha ambayo nimetokea. Nimetokea maisha ambayo ugali unakata na nyanya, yaani ugali na nyanya unakata, unaweka chumvi, unakula, yaani ugali na kachumbari. Kuna muda mwingine unakula ugali na chumvi. Sisi ndo watoto ambao tunatumwa na mama kwenda kuomba unga, chumvi, sukari kwa jirani na tunanyimwa. Si umenielewa? Sisi ndo watoto ambao tumezaliwa kwenye familia ambayo usipojipambania hata ukiwa mdogo uli.
Sasa hivi kwa stage niliyofika ya kuwa na uwezo hata kusaidia yatima, kusaidia wajane, kusaidia wengine nao wa empower, wabadilishe maisha yao. Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa kupitia mimi, lakini pia kuna watu wengine wengi wako mitandaoni. Kuna watu naweza nikawaita ni wapumbavu, kwa sababu kuna watu wanatapeli watu kupitia jina langu. Ukiingia Facebook, Instagram, TikTok unakuta akaunti za Chief Godlove ni nyingi, alafu wanawadanganya watu kwamba wao ni mafreemason. Na kila siku nimekuwa watu nawakataza, hata kwenye interview naambia jamani, mimi sio Freemason wala sihusiani nayo mambo, umenielewa? Lakini unakuta lijitu limetapeliwa, linakuja chief, mimi nimetapeliwa, nilituma namba kwa jina linaitwa John. Naambia wewe fala, mimi naitwa John.
Unaitwa John.
Hapana, sasa nilikuwa nakutafuta, sasa unajua shida, una shida sasa unatapeliwaje? Yaani una shida unatapeliwaje? Umenielewa? Na ukiona mtu katapeliwa, jua kabisa alikuwa na tamaa. Hakuna mtu ambaye hana tamaa akatapeliwa, kwa sababu mpaka ukaenda watu wakakwambia jiunge Freemason utakuwa tajiri, unaenda na upumbavu wako, unabeba na mbichi wako, unaenda unampa. Yani mtu ambaye ilikuwa inatakiwa yeye ndo akupe hela, unaenda kumpa hela.
Kumpa hela.
Unaenda kwa mganga wa kienyeji, kanyumba kake kenyewe akaeleweki, akana mbele wala nyuma, alafu anakwambia atakufanya wewe uwe tajiri, na unabeba hela zako na mali unampelekea. Unaenda kwa mchungaji au shehe au nani, anakwambia utakuwa tajiri, unabeba vitu vyako unampelekea. Sasa wewe utajiri unaupata vipi? Sio, umenielewa tajiri?
Ndio.
Kwa hiyo utajiri uko kwenye nafsi za watu, lakini watu hawafanikiwi kwa sababu wana tamaa.
Wanataka.
Umenielewa? Mimi na imani yetu ambayo mimi na tunaiamini na watu wangu, hatuamini katika mtu mwingine, tunajiamini kwanza wewe binafsi. Yaani mimi nawasaidia watu kujifungua wao wakajitibia wenyewe, lakini pia wakawa na uwezo wa kutafuta utajiri ulio ndani yao wao wenyewe, kwa sababu hata mimi nikitaka wewe uwe tajiri, nikikupa wewe leo milioni 100, hautakuwa milionea, utakuwa ni Isco mwenye milioni 100. Lakini ndani ya wiki kama wewe kiwango chako ilikuwa ni 500,000, ile milioni 100 itapotea. Ndio wale wanasema mimi napata pesa sana lakini zinapotea. Upati pesa. Pesa zinapita kwenye mkono wako kwa sababu uwezo wa wewe kuimiliki ile milioni 100 bado hujafikia. Ni lazima kuna challenge upitie hapa katikati zikukuze kichwa, ndipo uweze kuzimiliki milioni 100.
Wewe ushazipitia hizo challenge ile kuwa zinapita pita?
Yaani ile zile challenge za unapata hela zinapotea, ya shapita sana huko, shapita sana, lakini sasa hivi sio level zangu.
Maybe unaumwa, maybe sijui nini na nini, ushapita hizo level?
Alafu sio mimi tu, hata watu ambao mimi nawasimamia. Hakuna mtu ambaye mimi namsimamia akaja kwako akakwambia eti mimi bado tatizo la nikipata hela zinapotea bado linaendelea. Huyo anakuwa ni mpumbavu na hayupo kwenye familia yetu, hayupo kwa sababu wote walikuja wakiwa na matatizo, lakini walipofika ni ngumu sana.
Hayupo kwenye.
Msaada uko nao ndani ya nyumba yako, alafu unaenda kuomba kwa jirani.